Habari za asubuhi, Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka tuzungumzane kidogo kuhusu jambo ambalo nimeizungumza kwa Facebook kupitia lugha ya Kiingereza, lakini sisi hapa pia tuko urafiki. Na ni vizuri nitumie lugha tofauti kwa sababu kuna watu wengine hapa na pande ile ingine wameisikia kwa Kiingereza, waisikie kwa Kiswahili. Leo nilikuwa nafikiria kuhusu kujibu na majibu ambayo tunatakikana kuyajibu wakati tuko kwa shida ama wakati kuna mambo magumu yamekuja ndani ya maisha yetu. Kitu moja ningetaka uelewe ni kwamba ni vizuri kuomba Mungu akusaidie na ufunuo wa kujibu maswali yote yale yanaweza kuja juu ya maisha yako. Maswali mengine yanakuja kutujaribu ili tuanguke kwa majaribu, na ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna sehemu za kunyamaza na kuna sehemu za kuzungumza. Kuna mwimbaji alisema, nifundishe kunyamaza. Na ningesema ya kwamba kunyamaza wakati maswali mengine yameulizwa, hiyo ni hekima na hiyo ni busara. Yesu Kristo mwenyewe, na ni mwana wa Mungu, aliulizwa maswali na Pilato hakujibu. Kuna sehemu Yesu aliulizwa maswali na akajibu. Kuna sehemu zingine aliamua kunyamaza, na yeye ni Mwokozi. Na aliponyamaza bado kulikuwa na suluhisho. Mtu mmoja ambaye tunaweza kujifundisha naye kwa sababu aliishi katika damu na ni mwanadamu ni Ayubu. Ayubu alikuwa na watu wanne ambao walikuwa wachokozi sana. Na mtu wa kwanza kuchokoza ni bibi yake. Bibi ya Ayubu anamwambia, mtukane Mungu ukufe. Ayubu anamjibu anamwambia, huyo Mungu angenipatia mazuri si ningefurahia? Hata akileta mabaya, kwa nini pia nisiendelee na kumtukuza? Namwambia ungemtusi ukufe, waache kukaa hapa na vidonda. Marafiki wale watatu wanamwambia, wewe umefanya dhambi, ndio unapitia mambo kama haya yote. Na wajibu anawaambia, yule ambaye ni mwokozi wangu huishi. Nasema ya kwamba nilitoka kwa tumbo ya mamangu nikiwa uchi na nitarudi uchi. Hakuna kitu nilikuja nacho. Vile aliwajibu ilimsaidia sana kumalizia vizuri. Na unajua vile alimalizia vizuri. Sisi hapa, hata hapa kwa social media, kwa TikTok na kwa sehemu zingine, Facebook na WhatsApp, andikiwa ka text kidogo na mtu na mtusi, unachukua video kidogo. Kama mimi huwa naulizwa maswali mengi kwa sababu niko na sehemu nyingi napiga naleta neno. Naona mtu anakuta kwa anakuja, nilikuwa naongea kitu ya kujibu maswali. Anauliza maswali gani hayo? Na amesikiza. Alafu anaanza kusema kwa nini ulirekodia kwa gari? Si ungerekodia hii video kwa mahali, kwa kiti, ni sehemu ingine, mahali kuna ka background kengine. Tumatusi ambao unaona ni kuchokoza. Inategemea kama nitajibu ama sitajibu. Sana sana ninajibu wale wanauliza msaada, wale wana uchokozi naacha. Na najua kwa nini nitajiharibu kwa kujibu. Kwa hivyo tuwe na hekima. Sitaki niongee zaidi, nimechukua video ingine hapa ikapotea dakika 5. Kwa hivyo ubarikiwe. Baba, utusaidie kunyamaza kule tunahitajika kunyamaza, na kule ambapo tunahitajika kujibu, utupatie hekima ya kujibu na busara na ufunuo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Muwe na siku njema na musubscribe kwa YouTube yangu, iko hapo kwa bio. Subscribe so that nilifikisha watu 1000. Siko na watu wengi. Niliona kama niko na watu 20. Nyinyi wote mko hapa, mko 1000 na kitu. Subscribe hapo kwa YouTube nifikishe 1000. Niweze kufanya videos hapo za live pia, nifikie wengine. Ukibarikiwa, share or put it kwa favorites. Bwana abariki.